Habari za asubuhi, wakubwa shikamoni. Mimi sitosema mengi sana, lakini tu ningependa kuongeza pale alipoongea kakangu Chiki kwamba mama kwa kweli ameenda kufanya kitu kikubwa sana kwetu, na kama alivyosema kwamba ametuheshimisha, na tunaenda kusema kwamba ile dhana ambayo ilikuwa inaongelewa kusema kwamba Bongo Movie imekufa, Bongo Movie haipo tena, Bongo Movie haisikiki, nadhani inaenda kuisha. Na sasa hivi tutakuwa wote tunatembea kifua mbele tukijivunia kwa tasnia ya filamu. Kwa hiyo tunasema asante sana mama, na kwa ajili ya hii connection ambayo ametuconnect sisi pamoja na hayo makampuni makubwa, tunaona mwanga kwa kweli, nisiseme uongo, kwa sababu tunaenda sasa kujiona kwenye anga za kimataifa zaidi. Kwa hiyo tunasema asante sana mama, tunakutegemea, tunakuamini na tunakupenda sana sisi kama tasnia ya Bongo Movie.
Kwanza niwashukuru viongozi wetu, nimshukuru Chiki, lakini nimshukuru Steve pia kwa organization iliyofanya. Wakati tour ya Royal Tour mama anaanza toka kushuti mpaka anakwenda kuitambulisha kwenye nchi za wenzetu. Ndugu waandishi wa habari, kuna kitabu kimoja kimeandikwa na Richard Burton mwaka 1996. Title yake inasema Why Underdevelopment to the Developing Country. Hiyo title hiyo ya kitabu imeandikwa Richard Burton. Ukifungua ule ukurasa wa 45 paragraph ya pili au ya tatu, nitakuwa kidogo kama nitakuwa nimekumbuka, alivyouliza kwa nini kunakuwa na maendeleo duni au ya chini kwenye nchi zinazoendelea kama sisi. Pointi yake kubwa kitabu kilibeba ni lack of opportunity. Nchi zote za Afrika tunakuwa hatuna opportunity. Viongozi wako mbele lakini hawatoi opportunity. Rais wetu kitendo cha kutoka kuja na Royal Tour maanake ametoa opportunity. Mzungumzaji hapa kila mtu atakuwa anazungumza fursa tunaoipata sisi watu waigizaji, fursa wanazipata watu wengine, lakini kwa kila mwanahabari au kila mwananchi mmoja mmoja ana fursa hiyo. Ukiachilia mbali kwenye swala la kuja kuwekeza kwenye swala la utalii, lakini nani ambaye hajamsikia Vice President wa Marekani Kamala ametamka kwa kinywa chake kuwa anakuja kuwekeza Tanzania? Do you think wewe umejiandaa kupokea uwekezaji? Upo tayari kupokea uwekezaji ambao unakuja kuwekwa? Sasa waandishi wa habari, wakati sisi tunakaa tunanadi kuhusu Royal Tour, nyinyi ilibidi mwe mstari wa mbele kwenda na content ambazo zitaleta tija kwenye maisha yetu kuliko kwenda na... Nitakuwa ninachukizwa kumwona mwandishi wa habari anaposti kitu negative kwenye tour ya mama, kwa sababu mimi na wewe tunakwenda kunufaika. Unaponufaika wewe mwandishi wa habari kwenye content ambayo inakwenda kujenga taifa lako, obvious unapata press kama hizi hapa, uondoki mtupu. Lakini leo watu wanasimama mishipa, watu wazima, baada ya kupongeza kinachofanya na mama, mtu anazungumza swala la katiba. Nani ambaye hajui kama mama anajua swala la katiba? Nani hajui kama mama hajui kama mna mahitaji fulani? Lakini hakuna binadamu anaanza na mambo matatu, anaanza na jambo moja. Lakini ukifanya historia, hao hao ambao wanapitisha agenda zao kwenye ajenda kuu ya Royal Tour walikuwa na nafasi za viongozi, walikuwa na nafasi ya uongozi, walifanya nini? Unajikuta kuwa mtu akiwa nje ya game anaona amekosa, ili akiwa ndani ya game anasahau kuwabeba wenzake. Wanasema Waswahili wanasema ya binafsi. Kwa hiyo mimi niwaambie, sisi kama wasanii, lakini sisi kama watu ambao tuna focus na tuna hofu, tunataka matamanio ya maendeleo ya taifa hili, tutasimama na mafanikio mama anayoyaleta. Mama amefungua mlango. Nisiwafiche wasanii wenzangu, mama amefungua mlango. Kuna opportunity kubwa sana katika hili, kila mtu mmoja mmoja katika hizi sehemu za utalii ambao watu wanaishi, kuna opportunity moja moja pale pale ulipoanzia ulichokuwa nacho. Mama mtu toka nje, uza mapera. Mzungu anatamani pera fresh kuliko mapera wanaokula kwao kule, ameshapita kwenye process za kwa nini, sio kwenye mafriza manini manini, lakini anakuja kupata kitu fresh. Ulipokuwa hapo, anza na ulichokuwa nacho. Tunakwenda kusimama, tunakwenda kuwa historia, tukuandika historia ya taifa hili. Na niwaambie, tulikuwa tunateta nyuma hapo kabla press hatujaanza, tunaweza tukasema mama ndio head of creative kwa Tanzania. Siwasemi vibaya marais wengine, Siwasemi vibaya marais waliopita, lakini mama amefanya kitu ambacho rais anatakiwa kufanya kwa raia wake. Wanasema creativity with content. Amebuni na amefanya. Angeweza kusema Steve nani nani Chiki kaigizeni Royal Tour tukaizindue Marekani. Lakini akasema itoshi, wacha niingie mimi on ground. Leo mama ukimwambia kuingiza voice over kazi atajua. Kwa sababu mama amekesha kuingiza voice over usiku bila kula, na mwenyewe kasema mama ukimwambia tuna edit anajua ugumu wa kuedit. Kwa hiyo it means atabeba yale mapungufu yetu moja moja. Mheshimu mtu ambaye ameingia field, atabeba tatizo lako moja moja. Leo tukifanya kitu mwambie mama budget ya kwenda production, kampuni inataka kiasi fulani, mama atajua, anakumbuka. Wakati anaingia site anashoot, ukimwambia kamera mbili, kamera tatu hazitoshi, nne, anakuwa anauelewa. Kwa hiyo hii ndio sehemu pekee mama ameingia field kwenye tasnia ya Bongo Movie. Mimi nikuombe Chiki, niombe na viongozi wengine, niombe wazazi wenzangu. Mimi ni mzazi japo wengine mmenizidi. Hapa ndo tushikamane, tuitengeneze hii sumu kwa vizazi vyetu. Tuiambukize sumu kwa vizazi vyetu, wajue thamani ya kiongozi mwenye hofu na vijana wake. Mama ana hofu na sisi, ndio maana mama ametangulia. Angeweza kuzungumza watu wengi pale, lakini kawatazama Bongo Movie, maanake tuna kitu very unique. Na kwenye kupiga mstari hilo, nitajeni msanii mmoja mkubwa wa Bongo Flava ambaye amefanikiwa pasi na nguvu ya Bongo Movie. Hakuna. Wote wameshikwa mkono, si mahusiano, si kubebwa, wameshikwa mkono na Bongo Movie. Hivi leo nyinyi mkisema mnune, Wema akisema anune, usipost Insta story. Nyimbo ile sio nini nawaza, usipost. Kuna msanii wa Bongo Movie ataenda?
Hapana.
Kwa Bongo Flava, wewe Bongo Flava ataenda? Hapana. Wewe Bongo Movie ina nguvu. Kama ina nguvu basi tuonyeshe nguvu yetu, hasa kwa vizazi vyetu. Tunaposimama na mama tunakuwa tumesimama na taifa hili. Na nisiwaambie, hichi tunachokifanya hapa tumekaa tunafanya kwa sababu Mungu ametaka tufanye. Mungu amefanya, na biidhnillah inshallah, kwa kuanzia kikao hichi, tunakwenda kunufaika Mtanzania mmoja mmoja inshallah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kwanza kabisa nishukuru uongozi mzima uliotayarisha press conference hii kwa kuona uzito wa jambo na heshima kubwa ambayo tumepewa na mheshimiwa wetu Rais Samia Suluhu Hassan kwa kututambua na kutuangalia kwa jicho la kipekee sisi kama tasnia ya filamu za Kitanzania ama tasnia ya Bongo Movie. Kwa muda mrefu sana nitaungana na wenzangu wote ambao wametangulia kusema kwamba tumeangaliwa kwa pekee. Hii inaweza nikasema ni golden chance kwa sisi wasanii, kwa sababu vitu vingi vimekuwa vikitokea, lakini Bongo Movie kidogo tulikuwa tunayumba. Lakini kwa njia ya kipekee tumepewa nafasi ya kipekee sasa hivi ya kuweza kujitangaza na kuonyesha uwezo wetu ambao tunaamini upo, tunaamini tunao na tunaamini kwamba tunaweza. Ni fursa tu zilikuwa zimetubana. Tumekuwa tukilalamikia filamu zetu za Kitanzania kuweza kufika kimataifa. Wawekezaji walikuwa wanashindwa kukutana na Bongo Movie katikati. Unajua lazima kuwe na daraja la kutukutanisha, eh? Na kama Mwijaku anavyosema, mama ndo amekuwa comrade mwenyewe wa kuenda mbele na kuwa daraja hilo ambalo halijawahi kutendeka au kuwepo hapo mwanzoni. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutusaidia kuweza kuwa daraja katika hili. Mimi ninaamini tasnia ya filamu za Kitanzania ni jukwaa kubwa sana, na tukiangaliwa kwa jicho la kipekee tuna uwezo mkubwa sana wa kuitangaza Tanzania mbali zaidi, hasa kimataifa. Kwa hivyo kupitia fursa hii ni rai yangu kwamba nikiungana na wenzangu wote kwamba wawekezaji mbalimbali wataitazama au kutazama tasnia hii kama fursa. Kwa nini nasema hivyo? Sanaa inaangaliwa, sanaa inasikika. Hatuangaliwi tu kwenye TV, hata sauti zinasikika, hata mionekano yetu. Msanii akikutana na sanaa nyingine yoyote ama kazi nyingine yoyote, ni rahisi kufikisha ujumbe popote pale. Hivyo basi ni wakati maalum wa sekta mbalimbali, wadau mbalimbali kuungana na sisi kuweza kuifikisha Tanzania kupitia filamu za Tanzania nje. Na sisi tutakapowezeshwa kwa njia mbalimbali, naongelea Wabunifu, naongelea wawekezaji, kwa sababu hatutaweza kutengeneza filamu za kimataifa kama hatutawezeshwa. Hilo tukubaliane. Hatuna uwezo wa kutengeneza peke yetu. Hakuna mmoja wetu ambaye anaweza akasema kwamba atatoa pesa au atawekeza katika filamu peke yake bila kusaidiwa na wawekezaji mbalimbali kuweza kufikisha tasnia hii kimataifa. Na endapo tunataka kuitangaza Tanzania kimataifa, basi ni lazima tuchukue hatua mbalimbali za kutuwezesha kimataifa. Hivyo basi, mimi nitaungana na wenzangu na kuomba kwamba wadau wengine wa sekta mbalimbali waangalie filamu, waangalie tasnia hii kama sehemu ya fursa yao ama kwao kuweza kutoa vitu mbalimbali wanavyohusika navyo kwenda nje. Naamini kila mtu lengo lake kubwa ni kwenda kimataifa. Kwa hivyo basi, kupitia tasnia hii unayoiangalia hapa, tunaweza tukafanya vitu kwa pamoja na tukaifikisha, kwa sababu lengo kubwa ni kuifikisha Tanzania kimataifa kivyovyote vile, kimavazi, kiutalii, kilugha. Manake ninaamini kwamba Watanzania tuna hadithi zetu mbalimbali zilizobebwa na vitu mbalimbali, lakini ni za kwetu Kitanzania. Hivyo tutakaposhirikiana kwa pamoja sisi na wadau mbalimbali, basi tutaweza kufikisha Tanzania yetu kimataifa. Lazima tuungane kwa pamoja ili kuweza kufikisha Tanzania kimataifa.
Watoto zangu, hamjambo watoto? Wazima madogo. Mimi kwa kweli siko tofauti na wenzangu, ila nachotaka kusema ni kwamba tunamheshimu sana mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa sababu ni mponyaji. Amekuwa toka ameingia amejaribu kuponya kila sehemu. Ameshika huku, ameshika kule, ameshika kule, na kote alikopita ameponyesha majeraha yale ambayo yalikuwa yakiwasumbua watu. Na sasa amefika kwenye nafasi yetu hasa. Tunasema kama maneno ya mtaani tunasema kagusa Ikulu. Sasa pale ndipo hasa tulipokuwa tukisubiri, kwa sababu hakuna rais yoyote ambaye amewahi kucheza filamu. Nyinyi ni mashahidi, si ndio? Rais huyu ameamua si tu kutuganga majeraha yetu, lakini pia ameingia katika viatu vyetu, akaona kwamba hebu nikijaribu kucheza nione hawa wanaingia katika, wanapita katika njia gani. Na amepita na ameona, na ameona pia kuna umuhimu wa kuita hata wengine waje kutusaidia, kwa sababu wanajua mitaji yetu ni midogo, labda wakija wa Marekani, wakija wa nchi nyingine, tutapata mitaji mikubwa na tutafanya filamu kubwa ambazo tutaweza kujivunia Oscar. Kwa hiyo tunasema asante sana mama yetu kwa kile ambacho ametufanyia, na sisi tunamhakikishia kwamba tuko nyuma yako katika kila utakalofanya. Katika kila utakalofanya, jua kwamba tasnia ya filamu iko nyuma yako na tutakuwa na wewe bega kwa bega.
Naitwa Dr. Cheni, kama walivyopita wenzangu pamoja na mwenyekiti wetu Chiki Mchoma, wote kwa pamoja tunasema asante sana mama, na hatutamwangusha kwa sababu unawezekana kuna maswali wanasema mama ameshafanya jambo, je, nyinyi wasanii mmejipangaje? Labda niwahakikishie kwamba sisi tumejipanga vizuri, tulishajipanga siku nyingi sana. Tulikuwa tunasubiri mtu tu wa kutuanzishia, na mtu wa kutuanzishia tayari ameshapatikana ambaye ni mama yetu. Kwa hivyo sisi wasanii tupo tayari katika kuhakikisha kwamba tunafanya mambo makubwa mazuri, tukishirikiana na wizara zetu, tukishirikiana na wadau wetu. Tegemeeni mambo makubwa kutoka kwetu. Asanteni sana.
Mimi naitwa Chiki Mchoma, mwenyekiti wa Chama cha Waigizaji Tanzania, nikiwa pamoja na waandamizi wanachama mbalimbali wa tasnia hii ya filamu, lakini wengi tuliokusanyika hapa tuko kwenye Chama cha Waigizaji Tanzania. Tumewaita tuseme neno, na neno letu ni dogo na jepesi. Tunasema tumekuja kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, kwa lugha yetu tunasema ametuheshimisha, ametupa hadhi ya juu na ya kwanza nchini na duniani. Wote ni mashahidi, Royal Tour limekuwa tukio bora kabisa la kidunia kwa sasa. Dunia nzima kwa sasa hivi inajadili kile ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekifanya. Na sisi kwa nafasi yetu kama waigizaji Tumeguswa kweli kweli, kwa sababu kwetu yeye ndiye muigizaji namba moja. Kwa hili ambalo amelifanya linaenda kutoa uelewa mkubwa kwa watu kuhusu tasnia hii ya filamu. Kwa wale ambao walikuwa wanajua ni mambo ya kawaida au ni eneo tu la kawaida, sasa wanaenda kujua namna gani eneo hili ni eneo rasmi la ajira, lakini ambalo linaweza kuwapa ajira vijana, wazee, watoto bila kujali umri, jinsia wala maumbile. Kwetu tunalichukulia ni tukio kubwa sana na ambalo kwa namna moja ama nyingine linakwenda kuamsha ari za kifamilia, ari za watu wote ambao tunaishi katika nchi hii kuona kwamba kazi ya uigizaji ni kazi inayomfaa kijana mwenye kipaji, na yeyote yule ambaye anahitaji kuifanya apewe nafasi aifanye, kwa sababu Rais wa Jamhuri ni kinara katika kutekeleza hayo. Kuna faida gani basi kwa Rais wa Jamhuri kuyafanya haya? Tayari Rais wetu ameshakwenda kutuunganisha na makampuni makubwa ambayo ni hadhi ya kwanza ya kidunia wa utengenezaji wa filamu. Kwa siku si nyingi nchini kwetu tutaanza sasa kupata utalii wa filamu. Hili ni jambo kubwa sana kwa nchi. Hatuwezi kulichukulia kwa udogo huo. Lakini ajira za vijana, wazee na watoto wanaokwenda kujiweka ndani ya tasnia hii, ndani ya talanta hii, watazidi kuongezeka na eneo hili linaenda kupata hadhi yake kamili ambayo kwa siku zote tumekuwa tunaipigia kelele ili ipatikane. Na mama ametuheshimisha. Pamoja nami, kama nilivyotangulia kusema, ninao wenzangu wengi. Pengine nisimalize maneno. Natamani angalau kwa ufupi nyote mpate ile fahari sisi tunayojisikia kwa Mheshimiwa Rais wetu. Asanteni sana wanahabari, na mimi niwaombe na ninyi kama mlivyoombwa toka awali muwe wawakilishi wema wa hii Royal Tour. Tuizungumzie Royal Tour. Napowaruhusu sasa muongee na wenzangu, isije tena.